Nyodo pamoja na majigambo bado yanaendelea kwa upande wake Zuchu mara baada ya Wambea kuzungumza mengi sana mitandaoni kwamba yeye na Diamond Platnumz wameshaachana, na hata hivyo pia wengine walisema Zuchu amefukuzwa kwa Diamond, asisingizie kwamba Diamond na yeye wamepeana taraka. Yaani kiujumla maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa Zuchu ameweza kuyaweka sawa yote leo na kuweza kuwafunga midomo wale watu wa udaku pamoja na waliokuwa wakileta husda pamoja na kulichokonoa penzi lake na Diamond Platnumz. Kabla sijaendelea kukwambia yale ambayo Zuchu ameyazungumza, bwana, ili usipitwe na habari hizi na maendelezo yake, hakikisha una subscribe hapo chini, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike video hii. Sasa bwana Zuchu bila kuficha wala kumwogopa yeyote yule, ameeleza kwamba alikuwa kimya sana na kuangalia kila kinachoendelea kwa hii hapa wiki ambayo ye na Diamond hawakuwa sawa, na hata walipopatana na Diamond kuwa sawa hakuweka wazi kitu chochote kile, alikuwa yuko kimya vile vile kuendelea kuwasoma watu. Lengo kubwa ni kutaka kuwajua wabaya pamoja na wazuri wake ni wapi, yaani wale ambao wamekuwa wakimpinga na wale ambao wanamsapoti ni kina nani. Sasa ndio maana Zuchu alikuwa yuko kimya kusikiliza tu na kuwasoma, na hatimaye anashukuru ameshaweka orodha ya wale ambao wanamkubali na wale ambao hawamkubali, haswa zaidi kwa wale waliokuwa kwenye tasnia, yani watu wa sanaa, aidha wasanii wenzake, waigizaji pamoja na wadau wengine waliokuwa kwenye sanaa, ma DJs, mapresenter na wengine wengi. Na amesema kwamba awaambie tu kwamba wale wote waliokuwa wakimtakia mabaya, Zuhura atabaki kuenjoy maisha yake, yataendelea vile vile, na hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumwachanisha kati yake na Diamond Platnumz, labda tu kifo ndio kiwatenganishe baina ya wao wawili, lakini otherwise hakuna jambo lingine lolote ambalo litawatenganisha na kuwaweka mbali kati yake yeye pamoja na mume wake Diamond Platnumz. Ameposti picha hii na kusema kwamba watu wataumia sana, huku akiwa anasikiliza wimbo wao ule kati yake na Diamond Platnumz wa Litawachoma. Nakumbuka Diamond pamoja na Zuchu wana nyimbo nyingi za pamoja, collaborations. Sasa mojawapo ni hii ambayo Zuchu aliiweka hapo akiplay na kuambia wale ambao wote walikuwa kidhani wao wataachana, basi mwaka huu watasubiri sana, hakuna kitakachowachanisha, hata waroge vipi, wafanye nini, wao wataendelea kudumu ngoma ile ile.